Advance TV.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.
Karibu wapenzi watazamaji wa Advance TV, karibu kwenye kipindi cha Kikao cha Nidhamu. Leo tunaongelea kaka zetu hawa bodaboda bana. Kaka zetu bodaboda, unajua ana tabia ambazo sio nzuri sana, yawapasa wajirekebishe. Ipo hivi, bodaboda anakubeba, anakupeleka sehemu fulani, unamuuliza shilingi ngapi? Anakuambia bana, kutoka hapa mpaka Kimara bana utanipa shilingi 2,000. Ah, 2,000. Mnaenda, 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 unamwelekeza kona za kupita. Kabla mjafika utasikia mbona kama vile mbali. Utaongeza basi hata jelo hapo, unabidi uongeze jelo kwa sababu mwendo tumeenda mrefu. Unajifikia mbona huyo mtu umemwelekeza vizuri na amekubalia kwa shilingi 2,000 na kuaje? Unamwambia tuende, mnaenda unafika kule unakofika, unampa shilingi 2,000. Ah mama, ongeza jelo bana. Si tumekubaliana bana uongeze kiasi fulani sijui nini. Unaona bana umbali tulioenda, lakini kaka, si tumekubaliana kabisa nikupe kiasi fulani, unipe kiasi fulani. Lakini sasa mbona unaanza kuniongezea? Mama tusizinguane mama, naomba uniongezee hela. Unaona tu umpe. Tabia yao nyingine ambayo huwa si nzuri ni vile unavyombeba abiria halafu unaanza kumtongoza. Ndio umuhimu wa kazi au ndio makubaliano ya kazi kwamba mimi nikiendesha bodaboda nitakuwa natongoza, haijalishi ni binti, haijalishi mwanafunzi, haijalishi mke wa mtu, haijalishi ni nani. Wewe unatongoza tu, unaongea kwako unayoongea. Bodaboda, wewe unafanya kazi ya bodaboda, haujui pale kwenye kiti chako umembeba ni nani. Aidha umembeba mpelelezi, aidha umembeba mwalimu, aidha umembeba askari, aidha umembeba mtu wa usalama wa taifa. Yaani ipo hivi, yote 9 10 unaweza kumbeba jini. Hebu niambie, unaweza kulala na jini wewe? Haya, from nowhere tu umembeba jini, umemtongoza, umekubalia, mnaenda geto. Si ndio matokeo ya siku unatoka geto unakimbia huko uchi kwa sababu ya umalaya wako. Acha niulize mimi, mimi ndo nayejua.
Kikao cha nidhamu ndani ya Advance TV.